Mbona unafanyia na hivi vitu vya nini hapa? Pole mzee wa watu, Mungu wangu. Kaka unafanya nini mzee wa watu lakini? Jamani mzee wa watu huyo jamani, mzee wangu pole. Pole mzee, pole sana mzee jamani kaka. Kaka mambo gani unamfanyia mzee wa watu lakini?
Asante. Asante wanangu. Asante wanangu.
Kaka mambo gani unafanya haya lakini kaka? Mbona hukuwa hivi? Hukuwa na mambo hayo umeyatoa wapi kaka lakini na wewe?
Lazima ajue mimi ndo Kabwiga.
Matatizo unayopitia babangu, hata mimi ni hivyo hivyo.
Mimi ndo Kabwiga.
Kwa kaka unafurahia na hii kwa nini lakini kaka unakuwa hivyo kwa nini?
Pole. Asante wanangu. Asante wanangu.
Sasa
Asante.
Mtoto wa watu unamfanyia nini mzee wa watu baba?
Asante. Asante wanangu.
Unafanya nini baba wa watu?
Jamani, jamani.
Kaka mambo gani mbona unakuwa kama mwanga lakini kaka? Mbona unakuwa kama mwanga?
Jamani, mbona uhurumii maisha ya watu?
Mambo gani unamfanyia mzee wa watu baba wa watu jamani?
Baba wa watu wanapoteseka hivi kweli unafurahia? Mume wangu, mbona hutaki kurekebika?
Pole mzee wangu.
Asante.
Mambo gani hayo Mungu wangu?
Ila mume wangu.
Hivi tufanyaje lakini?
wewe
Plani zetu mbona imeharibika plani yetu lakini? Hivi tumfanyeje huyu kaka?
Wanangu nashukuru. Wanangu nakusikia.
sikiza vizuri. Nakupa wiki hizi 2 wiki.
Ndio.
Nataka matiti ya binti yako yaje hapa.
Nimeamini ndio. Ndio.
Mimi kumnyonyesha mtoto.
Kaka una akili nzuri wewe lakini.
Achana na akili.
Yaani hujaridhika tu bado nataka na matiti kweli?
Mume wangu, mbona unafanya haya yote ya nini jamani?
Kweli kaka unakuwa hivyo lakini wewe unamtesa mzee wa watu.
Nataka nivunje rekodi.
Mbona uhurumii maisha ya watu wengine?
Yaani huyu alijichanganya.
Pole mzee wangu,
Akujua
Asante.
pole. Unapata wapi
ananifanyia promotion.
Asante.
maji?
Asante wanangu.
Akujua ananifanyia promotion. Wewe mzee ulijichanganya.
Asante.
Sasa hapa anachokifanya mimi nataka nizae. Ndio mwanaume kwanza kubeba ujauzito, kuzaa na kunyonyesha.
Nakuelewa.
Hayo matiti nataka. Nataka vizuri.
Nakuelewa.
Lakini mume wangu,
Nakuelewa.
Oi, mtoto
fikiria hata maisha ya wengine. Mbona unajifikiria kuhusu wewe tu? Mume wangu. Jamani, mume wangu, nini hichi?
Lakini mume wangu unafanya vitu gani kakaangu? Kakaangu unafanya vitu gani?
Hivi unafikiria unachokifanya wewe uko sahihi kweli? Ili kwa sababu wangu, please mume wangu.
Kaka vitu gani unafanya? Kaka nini lakini na wewe unakuwa mwanga? Mambo gani unayofanya kaka? Mbona unakuwa mwanga?
yeah. Shenzi tai.
Mume wangu, mbona unafanya haya yote kwa sababu gani?
Mtoto anafurahi. Mtoto anasikia raha. Wewe mzee naondoka mimi. Ondoka mnitone matiti. Nisipoona matiti kwenye kifua hiki na kurudia.
Hivi haufikirii hata maisha ya wenzio kabisa? Wewe unafikiria maisha ya kwako tu. Kumbuka haya machozi yanayomwagika hapa, ipo siku utayalipia. Eh? Kweli?
Wanangu nashukuru. Ngoja mimi. Wanangu nashukuru.
Mbona plani yetu imeharibika lakini? Plani yetu imefeli.
Baba yetu.
Nawasikia wanangu.
Naomba utusamee tu. Naomba msamee kaka yetu.
Baba.
Mwambie basi. Mwambie basi aniponye mwanangu. Mwambie basi.
Baba.
Basi pole.
Baba, hilo swala nitalishughulikia.
Utalishughulikia.
Lakini hili tatizo baba, tulikuwa tunakuja kwako kukuomba msamaha.
Basi nimeshawaelewa.
Haya matatizo yamalize.
Basi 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 mwanangu. Basi mwanangu.
Babangu, napitia wakati mgumu.
Basi mwanangu. Niache basi, tumbo linanisumbua, ngoja kwanza nikimbie chooni. Acha nikimbie chooni.
Wifi, plani yetu imefeli.
Wifi, kwa kweli umekuwa mtihani kwangu. Hivi mimi msaada wangu uko wapi wifi?
Sasa kaka yangu tunamsaidiaje?
Nahisi dunia inakuwa chungu. Yaani wifi, natamani ardhi angalau yatame nidumbukie humo humo. Wifi, ndoa yangu imekuwa ni changamoto.
Kweli huu ni mtihani wifi.
Wifi.
Lakini bado usikate tamaa wifi, usikate tamaa.
Wifi, acha nikwambie kitu. Haya machozi ninayolia kwa ajili ya mume wangu. Wifi.
Wifi, usilipize baya kwa baya. Mimi naona mpaka na mudi yako nimeisha, naomba tuondoke. Naomba tuondoke tu tuende nyumbani. Mimi na pozi la kuni limeisha, tuondoke tu.
Unajua kwamba nataka nioe.
Unataka kumuoa nani kijijini?
Naye nataka kumuoa Mkaile.
Ile namjua mimi.
Unayemjua huyo huyo.
Unajua yule demu nilimfuatilia sana.
Wewe.
Ila kama wewe amekubalia basi heri. Hongera. Heri.
Ila sasa ingawa ameshakubali, ila sasa kaka yake kamzozo kali.
Kabwiga yule.
Yeah, unayemjua huyo na mzee wangu.
Hakuna asojua hapa kijijini. Wote tunajua. Sasa mwanangu, wewe unahisi kirahisi rahisi tu atakubali kaka yake? Kuna vita kubwa hapa katikati. Mimi cha kukushauri tu, we mtoroshe tu. Chukue uondoke naye uende kijiji jirani kafunge ndoa. Yeah, lakini kirahisi rahisi ndugu yangu utoboe. Mimi nakwambia.
Rafiki yangu, si unajua hali alionayo mume wangu?
Ndiyo naijua, ni hali ya kushangaza.
Ni kweli, ni hali ya kushangaza, lakini ye hiyo hali anaifurahia sana tu kabisa. Yani
Mwanaume anapenda ujauzito?
ndio anafurahia ujauzito, tena anapenda mno.
Hata sijawahi ona.
Jana mimi na wifi yangu tulienda kwa yule mzee kumuomba msamaha. Tulifika pale tulimkuta mume wangu na mzee mkali, lakini mzee mkali alikuwa anatapika na kuharisha. Nahitaji msaada kwako.
Sasa unataka nikusaidieje?
Tumbo jamani nauma.
Ila mimi nilikuwa naona tu mkayamaliza.
Nini? Nani? Kabwiga. Ninavyohangaika hivi, alivyonioga. Nasema hapa ndipo amechokoza. Ah, tumbo. Tumbo mama yangu. Ngoja kwanza ni.
Eh, Oles.
Oh, Edgar.
Karibu.
Asante.
Asante.
Mbona umekaa shambani?
Karibu. Karibu.
Asante.
Asante.
Karibu.
Asante. Mbona uko shambani huko?
Karibu mkae.
Asante.
Karibu.
Asante.
Asante.
Tumeshakaribia.
Mmeshindaje?
Salama.
Salama, habari za hapa?
Vipi hali ya mgonjwa?
Ah, aisee, mzee bado yuko vibaya sana. Toka hapa spidi. Enda kujisave huko kwanza.
Hajapata. Kwa hiyo bado hajapata unafuu bado.
Ah, si bado.
Da. Mungu atamsaidia atapona. Atapona.
Wanangu.
Bye.
Karibu.
Ah, shikamoo baba.
Asante baba.
Marahaba. Marahaba wanangu.
Shikamoo.
Marahaba. Marahaba, marahaba.
Pole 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 pole.
Pole wangu, pole.
Asante.
Pole. Pole, utapona tu. Mungu atakusaidia.
Wanangu.
Beba.
Wewe ulikuwa unasema tuyamalize. Sasa ninachotaka nikwambie ni kwamba hapa ndipo tumeanza moja. Hapa sasa amechukua kidole chake kakiweka kwenye mzinga wa nyuki. Naenda kumaliza sasa. Salijifanya mjanja. Kanitega dawa kwenye maji ya kunywa. Tumbo linanisumbua. Wanangu nawaambia, nawahakikishieni, huyu Kabwiga huyu atanitambua. Ameweka mkono kwenye mzinga wa nyuki.
Pole pole pole.
Pole.
Utapona tu.
Asante, asante wanangu.
Mungu atasaidia.
Nimeipata lakini atanikoma.
Lakini mzee, si mngevimaliza tu, ukawa unahangaika hivi.
Eti jamani.
Nimeshawaambia tena, msijaribu kuniambia hivyo. Ninavyohangaika hivi, nateseka hivi kwa ajili ya mtu huyo aliyemtunga mwanangu mimba, nikamrudishia mzigo ule, alafu kakataa, alafu kaniroga, kanifanya hivi, atanikoma. Narudi chooni. Najinyea.
Mzima. Nimekuja kuulizia umefikia wapi mume wako kuja kumuoa mdogo wangu.
Kuhusu swala la mdogo wako kuolewa na mume wangu ni kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja.
Kwa nini?
Hivi mmekosa wanaume wengine wa kumuoa mpaka aje amuoe mume wangu? Na maana tangu usichana wake hajawahi kukutana na mwanamume mwingine mpaka asingiziwe mume wangu kuhusu mimba. Nitaaminije?
Mimi nimekuja kwa wema, sijaja kwa ubaya. Wakati mwingine hatutakuja kuzungumza kwa kauli hii.
Na okay, ukijua ya kwamba mdogo wako hataolewa katika familia yangu.
Baadaye.
Meshakuwa mgumzo mitaani. Hivi mmekosa wanaume wa kumuoa?